Miongoni mwa juhudi zako ambazo ulisema mwanzoni kabisa ni kupambana na rushwa na ufisadi. Mwaka mmoja sasa baada ya kushika madaraka, unaweza kuelezaje juhudi hizi zinatoa matunda ambayo yanakuridhisha?
Tendo Mhando, wewe mchokozi. Mimi nafikiri matunda yameanza kuonekana. Kwanza, nidhamu kazini imeanza kuonekana, na hilo nafikiri ni tunda mojawapo, hata kama halijaiva vizuri. Lakini pia tumepitisha sheria ya kupambana na mafisadi, sheria ile, sheria namba 3 ya mwaka 2016, na nimeshaisaini. Siku ilipofika siku hiyo hiyo nikaisaini siku hiyo hiyo. Sina uhakika kama ilichelewa hata dakika moja. Na nafikiri kesi ya kwanza imeanza kusikilizwa jana. Kwa hiyo swala la kupambana na rushwa ni mtambuka, haliwezi likashughulikiwa na rais peke yake, linashughulikiwa na Watanzania wote. Nitoe wito tu kwa Watanzania, tujiepushe na rushwa, kwa sababu rushwa ni kansa ya maendeleo yetu. Tumeumia vya kutosha, na ninaposema tumeumia vya kutosha, I mean it. Tumeumia kweli kweli. Mimi niko serikalini nafahamu. Tumeumia kweli kweli. Kila mahali palikuwa na michezo ya ajabu, na inawezekana hata mishahara ya watu ingekuwa mikubwa sana kama nchi isingekuwa na marushwa rushwa. Kwa hiyo ili mradi tumepitisha hiyo sheria na sheria sasa iko kwenye operation, nitoe wito tu kwa vyombo vinavyohusika na kupambana na rushwa, PCB, mahakama, polisi na wananchi kwa ujumla, tuwafichue wale wanaoidhamisha taifa hili kwa rushwa. Na mimi na uhakika tukienda kwa pamoja tutafanikiwa na tutashinda. Lakini so far ninafikiri tunaelekea vizuri, kwa sababu awareness imeanza kutokea kwa watu wote. Na mimi nivishukuru sana vyombo vya habari kwa sababu mmekuwa mkizungumza, hamuogopi, na mengine tunayapata kutoka kwenu. Unafuatilia unakuta kweli ni kweli, tunachukua hatua. Kwa hiyo ninyi endeleeni, na ninyi mna wajibu mkubwa wa kulisaidia hili taifa, kwa sababu kama rushwa tutaiacha iendelee, taifa hili litakwama.
Mheshimiwa Rais, kuna masuala ambayo umeyasimamia kwa ujasiri mkubwa, ambayo huenda si rahisi katika nchi zetu, pambana na makundi ya kimafia ya watu wa dawa za kulevya, ujangili wa pembe za ndovu na ukwepaji kodi mkubwa. Labda ni jambo la ujasiri sana, lakini Mheshimiwa Rais, katika shughuli kama hizi ni kitu gani kingine na mafanikio yote uliyoeleza hapa mwanzoni ambacho kitafakari sasa mwaka wako mmoja unaona bado kinakuumiza kichwa?
Yanayoniumiza kichwa ni mengi pamoja na swali lako. Kwa sababu kama nilivyosema Dr. Rioba, yale tuliyoyaahidi kuyatekeleza katika kipindi cha miaka 5 bado hatujayamaliza, na huwezi ukayamaliza katika kipindi cha mwaka mmoja. Mwaka mmoja ni mdogo sana. Kwa hiyo kwa vyovyote utakubaliana na mimi, yapo yanayoniumiza vichwa. Na niseme kwa dhati kwamba mambo haya ya kulipeleka taifa mbele yanahitaji sapoti ya watu wengi. Unahitaji sapoti ya Mwenyezi Mungu ambaye atakulinda kwa afya yako, lakini pia inahitaji sapoti ya Watanzania. Kwa hiyo haya mambo ya ujangili, madawa ya kulevya, ujambazi na kadhalika, nafikiri tunaenda vizuri. Nafikiri tunaenda vizuri. Hicho ndicho naweza nikasema, kwa Kwa sababu mmekuwa mkisikia na ninyi vyombo vya habari mmekuwa mkiripoti fulani kashikwa, wangapi wako mahakamani na kadhalika, kesi zinaendelea, na hata wale ambao walionekana ni wakubwa kabisa wameshikwa. Nafikiri tuko kwenye best direction, lakini hatujafika mahali ambapo tunatakiwa. Let us hope for the best.
Asante sana. Sasa hapa naona ni wanaume tu mnaongea, hakuna mwanamke huko. Basi.
Mheshimiwa Rais, kwanza nakupongeza kwa kupata nafasi hiyo. Naringa kwamba kura yangu ilifanya kazi. Ninaitwa Tuma Dandi, ni mwandishi wa habari, nafanya kazi Radio Mlimani, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Niko hapa kwa ajili ya kuzungumza kwa niaba ya watu wenye ulemavu. Kwa takwimu zilizopo za kiserikali na Umoja wa Mataifa, wako watu wenye ulemavu 10% ya Watanzania au 10% ya dunia ni watu wenye ulemavu. Kwa sisi ambao tunakaribia pengine milioni 50, ina maana tupo walemavu 5,000. Samahani, 10% ya hao watu tunapata watu wenye ulemavu milioni 5. Mheshimiwa Rais na Watanzania kwa ujumla, watu wenye ulemavu wana hali mbaya sana, wako kama nzi. Nzi akikugusa ni lazima umfukuze. Lakini tunashukuru kwamba serikali yako imeanza kuonesha kwamba watu wenye ulemavu wanaaminika kwa kuteua miongoni mwao kuwa members wa baraza la mawaziri, katika makatibu wakuu pamoja na maafisa wengine. Tunaona juhudi hizo, tunaona kwamba mwanga sasa tunauona, tunashukuru kwa hili. Lakini Mheshimiwa Rais, huku chini bado hali ni mbaya. Hiki kitimwendo nilichokalia kinauzwa shilingi milioni 2. Mtu wa kawaida mwenye ulemavu ambaye hajaenda shule hakika hawezi kununua. Na ndiyo maana Mheshimiwa Makonda pale, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, anagombana na watu ombaomba mtaani. Moja kwa moja kwenye swali, Mheshimiwa Rais, tunazo sheria nyingi kwa sasa, tunashukuru serikali. Tuna sheria ya mwaka 82 iliyokuwa inaagiza kila idara ihakikishe kwamba walau kuna 3% ya watu wenye ulemavu ni watumishi. Tuna sera ya mwaka 2004 ambayo nayo ni nzuri sana, lakini pia tuna sheria namba 9 ya mwaka 2010 kuhusu haki za watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Rais, tunaomba hizi sheria zifanye kazi kwa sababu mazingira yetu bado ni magumu, shule ni ngumu, biashara ni ngumu, maisha kwa ujumla ni magumu. Kwa hiyo na utafiti unaonesha kwamba ulifanywa na jarida moja ya Marekani, mtu mwenye ulemavu bila kujali aina yake ya ulemavu anaweza kufanya kazi kwa 87%. Kwa hiyo tunaomba serikali yako ituamini. Tunaomba watu wa huku chini wenye ulemavu, Mheshimiwa Rais, serikali waangalie katika mambo mbalimbali, ajira, biashara, vitimwendo. Majuzi kulikuwa na mkutano hapa wa shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu kuzungumzia misamaha ya kodi. Vifaa vyetu saidizi bado vinatozwa kodi, bado vinauzwa gharama kubwa, na hapa nyumbani hatuna viwanda vya hivi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, ni haya tu machache, naomba nifikishe kilio cha watu wenye ulemavu mbele ya uso wako Mheshimiwa.
Asante sana, nimelipokea ombi lako na tutaendelea kulishughulikia, lakini ninachotaka kukuhakikishia, serikali ya awamu ya 5 inajali sana walemavu, kwa sababu hata sisi tulioko hapa ni walemavu wa kesho. Ni mipango ambayo inapangwa na Mwenyezi Mungu, na ndiyo maana kuna wizara kabisa ambayo nimeiunda inayoshughulikia walemavu pamoja na wazee. Na si kwenye hilo tu, niliamua ndani ya serikali yangu niteue kwa mara ya kwanza walemavu. Nilimteua naibu waziri Dr. Possi ambaye ni mlemavu wa ngozi na anafanya kazi nzuri tu sana. Ameshatuwakilisha katika mikutano mbalimbali ya kimataifa. Nilimteua naibu katibu mkuu Wizara ya Sheria ndugu Amon Mpanju. Nikamteua Wizara ya Nishati na Madini mlemavu mwingine Profesa Mdoe. Kwa hiyo mimi nilifikiri katika changamoto hizi nitoe wito tu kwa idara Na maeneo mengine mbalimbali, tujue kwamba walemavu ni watu kama sisi, na mimi nakubaliana na wewe kwenye huo wito na uhakika, kwa sababu watu wote wanatusikia wote, basi wajue kwamba tuna wajibu wa kwenda pamoja. Sisi wote ni wamoja, tuna haki sawa mbele ya Mwenyezi Mungu wetu.
Asante Mheshimiwa Rais. Aha.